Mapema inafikia hatua na kudharau. Unapokudharau mwisho wa siku hata pesa unakuwa hupati.
Subiri, aya ni kazi, tuseme nimekaza. Hizo hela utaziokota?
Shusha nini nini? Hapa niko smart vile vile.
Kitu atakachokihitaji anaona starehe ameshakula muda.
Tayari.
Nangu, mimi mtoto wako wewe, unaweza kuzaa mtoto kama mimi? Nahangaika wapi kutafuta, lakini wewe hauna hata moja.
Yaani mimi baba yangu kakaangu mwenyewe. Yaani wewe siku nitakuja nitachukua hiki kiwembe, nitakata sikio, nitalitafuna. Sawa? Mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Wewe unaniingilia, unajua naongea nani? Mimi nimepita JKT wa shop kile wewe nitakuja nikufinye wewe.
Kijana, ehe, hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani sasa. Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza tangia tunaingia kule, kwa hiyo mazingira ndo haya. Shughuli ya kwanza itakuwa ni kule getini, na pia zingine tutakuwa ni humu ndani. Za getini kule nadhani nishakuelekeza vizuri. Kwa hiyo za humu ndani pia tutakuwa tunaelekezana mdogo mdogo. Ehe. Na pia nimeambiwa kwamba ni mfanyakazi mzuri na kufanya kazi vizuri. Kwa naamini kwa sasa hutaniangusha kufanya shughuli za hapa hizi za nyumbani hapa.
Yaani bosi bwana usichokifahamu.
Sawa.
Ni bwana hapa nimekuja kutafuta hela. Yaani mimi hata ukaniambia hivi nikuweke mara mbili uwe na chuchu na uwe na lungu. Safi, yani niwe na deki ndani na niwe napiga watu walinzi kule nje kule watu wanaotaka kuja kuiba. Mimi safi kabisa. Mimi nimekuja kutafuta hela bwana bosi. Kule nyumbani kama ulivyoshuhudia, hali ngumu, hali mbaya, haieleweki. Unakula asubuhi muhogo, jioni muhogo. Kwa hiyo mimi hapa kiufupi bosi nimekuja kutafuta hela.
Ah, sawa. Hamna shida. Nimekuelewa vizuri na mazingira ya nyumbani kule kijiji najua vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini wewe kufika kwako kutafanya kazi vizuri ili ukaondokana na yale mazingira kule. Ehe. Kwa hiyo hapa swala kubwa sana ni mambo ya ulinzi na shughuli za ndani. Ehe. Kwa sasa wewe kwa sasa hivi bado sina fanya kazi huku ndani. Kwa maana wewe utaangalia geti kule au pia utakuja kuangalia na huku ndani. Unaona? Kwa lakini baadaye mambo yakiwa mazuri huku utatafuta dada wa kazi utabakia kule getini kule. Ehe. Kwa mambo ya usafi yote, masuala ya ulinzi na naomba utakuwa unaangalia vizuri. Maana mimi
Yaani bwana usichokifahamu kuhusu ulinzi, mimi nimesomea shusha nini nini. Hapa niko smart vile vile. Na sijui haupo na mtu ndani labda
pia swala lingine kuna shemeji yako huko ndani.
hajatusikia kweli hapa, nisije nikabwagika hapa.
Kwa hiyo kuna shemeji yako. Kwa hiyo mambo ya kelele, vurugu vurugu, purukushani za hapa na pale hapa na pale zitulia. Huwa hapendi sana kelele. Ehe. Kwa hiyo utakuwa unashinda naye kwa shughuli mbili tatu, kuosha vyombo, kufua nini, mtakuwa mnasaidiana.
Sawa, na una watoto wangapi maanko hivi, ni namna ya kucheza nao nini, wapo wangapi?
Wewe fanya kazi nilikuitia hapa. Ehe, hayo swala la maanko manini wewe achana nayo. Wewe piga kazi tu. Afu jambo lingine, wewe sio mfanyakazi wa kwanza kufika hapa. Ehe, kulikuwepo na wengine lakini pia hakueleweka. Walikuja wakachukua vitu wakaondoka nao, wengine wakaiba. Kwa hiyo sikutaka tena kuwa nafanya kazi. Ila mambo hivyo bana bana, muda mwingi sana sishindi nyumbani hapa. Naona kuna haja ya mfanyakazi. Ndio maana nikamtafuta kule mama yako. Na akaniambia unaweza vizuri kwa uaminifu. Kwa sasa hapo na nadhani kila kitu kitakaa sawa. Najua tabia hizo utakuwa nazo makini. Wewe busy na kazi vizuri, sisi ni binadamu, kuna leo kuna kesho, huwezi jua. Unaweza ukatoka hapa nikakupeleka sehemu nyingine huko, maisha yakawa mazuri.
Basi sawa bosi, au inaweza nikasema hawana akili. Akili zao sijui zimefanyaje. Unajua ukikaa kwenye jumba kama hili la kifahari, unaweza na wewe siku moja ukafanana na ubosi. Unakuja unaiba, unakuibia wewe. Bosi ondoa shaka. Hapa hakuna hujamwajiri mwizi, hapa umemwajiri mfanyakazi.
Hauna shida. Wewe fanya kama nilivyokuambia, fanya hivyo shughuli kama nilivyokuambia. Wewe hebu anza na majukumu hayo. Mimi ngoja nitangulia na begi lako tukapeleke sehemu ya kulala.
Ila lina nguo zina miogo.
Hamna shida, ngoja nilipeleke ndani afu
Basi sawa bosi. Usiende kuliweka na shemeji, na aibu hilo.
wewe endelea na majukumu kwa hivyo.
Sasa hizi
Salama.
naona tulia. Sasa nimetoka huko, nimekuja na kijana wa kazi, yupo nje getini. Atatusaidia kazi za getini kule, ulinzi na pia kazi za ndani. Maana mara nyingi sana kwa peke yako kupata kusaidia kuosha vyombo, kufua na kazi zinginezo ambazo zitakuwa unaona zinafaa kuzifanya. Sawa, kwa hiyo naomba begi lake ili ukaweka katika chumba. Kile chumba naomba kusafishe vizuri. Ukaweke begi lake akaa sawa.
Iko tu ndo mnachokijua. Kuniletea mimi wafanyakazi kama kwamba mimi na shida ya wafanyakazi. Hivi ushaikaa ukafikiria kwamba lini tunapata watoto humu ndani? Eh? Tuna miaka mingapi mimi na wewe humu ndani? Ushaikaa ukajiuliza maswali hayo? Au una kazi ya kuniletea tu wafanyakazi? Unafikiri mimi mwenyewe siwezi kufanya hizi kazi za humu ndani, si ndio?
Lakini mke wangu,
Lakini nini? Tumeongea mimi na wewe tu, yaani tumeongea mimi na wewe. Hivi kwa nini upendi kunielewa lakini? Yaani baada ya upambane, yaani mimi nahangaika kwa waganga, nahangaika wapi kutafuta, lakini wewe hauna hata moja. Una kazi ya kuleta tu wafanyakazi. Sasa ni hivi, nenda mwenyewe kafanya hiyo kazi ya kusafisha kitanda nini chumba. Mimi siamki hapa. Umenielewa?
kwa inamaanisha wewe upo afu mimi nikasafisha miko chumba.
Haiwezekani wewe. Una mikono wewe?
Kwa
Una mikono wewe?
sawa, lakini ni vitu vya kuelewana kwanza. Haya mambo, hizo ni baraka za Mungu tu. Hiyo vitu vitafuata.
Baraka za Mungu mwenyewe hata kuhangaika uhangaike. Kwa sababu baraka za Mungu.
Sikia mke wangu, hivyo vitu navizungumzia sana kila siku. Kila siku natoa point, natoa point, natoa point. Niongee nini tena chingine tena? Sikia nikwambie. Yaani kuna wakati kuna vitu inabidi vikae sawa afu vingine vifuate. Mimi nimekuonea kwamba unaona kwamba wewe unakaa sana peke yako hapa, unataka kufanya kazi. Muda mwingine akusaidie, kwa muda mwingine narudi, wewe umekaa zako ndani uko sikii nagonga geti. Nakaa wewe. Haya, kazi za ndani, kukosha vyombo, kupiga deki, akusaidie. Hapo tena nakosea. Uone kama vile upendo maana nakupenda kuleta mpaka fanya kazi mke wangu.
Sina shida ya wafanyakazi. Najiweza.
Sawa, hamna shida. Lakini ili begi hili, sawa, utalipeleka kwenye iko chumba pale na utakisafisha vizuri. Yupo nje atakuja. Mimi nishamaliza hapo. Sawa, hamna.
Si umeita mfanyakazi? Mfanyakazi kazi zake si kufanya kazi? Anaenda kamwambie huko nje, sikakaa hapo nje. Mwambie aende akasafishe chumba chake mwenyewe.
Vichukue muda. Yaani kwa kweli maisha ya nyumbani bila mfanyakazi inakuwa changamoto. We nitafute mfanyakazi na mhitaji leo hii jioni. Yaani jioni ikiwezekana we mfikishe tu nyumbani hapa. Itapendeza kwa itapendeza. We nitafutie huyo dada. Itapendeza sana. Salama za kwako? We fanya leo hii we mlete nyumbani hapa. Sawa sawa.
Unajua ni bamgwani?
Naam.
Kuna issue nataka tuichonge. Yaani issue ikifanya maskini.
Lete mchafu. Nakusikia.
Asubuhi kipindi napita hapa nje, nimekutana na sijui ndo baba mwenye nyumba sijui nani hapo nje anaongea na simu. Anakuambia dili, anataka dili la mfanyakazi yani cha. Yaani kabla jua halija.
Wewe, hebu nisikie vizuri. Usije kama umemuona yule korokoroni wa getini ukahisi labda ni bosi. Usije ukaingilika kizembe wewe ukatongozwa tongozwa ovyo wewe. Na wewe hiyo rangi yako inakuponza. Hebu ongea vitu vya serious basi kwenye pointi bwana.
Hivi unadhani mimi sijui kati ya korokoroni na bosi ni nani? Eh? Yaani mimi sijui hata nikwambiaje. Sikiliza sasa babu yani. Fanya hivyo. Yaani fanya juu chini. Yaani liende lirudi kabla jua halijazama, yaani kabla giza halijaingia. Ile nyumba tu tushaimiliki.
Hivi unavyomuona hela zipo? Zipo.
Wewe atakosaje hela mjumba huo mtu akose hela baba?
Ah.
Ah wewe.
Wasikia. Kuna wazo limekuja hapa.
Na plani moja hiyo. Sikia sasa, mbona unaanza kubadilisha sura na wewe?
Nakujua baba plani ucheleweshi.
Ah, nisikie sasa. Yaani hapa mpango jua nini? Kwamba najifanya mimi kaka yako. Wewe dada yangu. Si unaelewa? Nikishasema hivyo kwamba atajua kwamba hii kweli ni hiyo rangi jinsi ilivyo mampenzi sasa dada tena. Mampenzi. Yaani nakwambia hawezi kuchomoa. Nenda kumjaza na mjaza na mjaza. Oh, si nini si nini. Wewe unajuaga mimi soga zangu.
Ah, bamgwani tena nisikuelewe jamani.
Mwenyewe si ulielewa hivyo hivyo.
Ah, wewe unadhani mimi nakupendea nini?
Acha bwana.
Eh.
Sasa sikia. Yani kuwa makini basi ninapokuelekeza mwanangu. Mwisho siku sina kuita pale mbele ya bosi, si unaanza kuhofiahofia, si ukaita ba mpenzi. Oa. Kuhusu ba mpenzi, si oa mimi nakukataa mwanangu. Serious kweli mimi ni kaka yako, afu nafanya michongo yenye pesa.
Wewe unanichukua, wewe ushaona mimi nimekuangusha. Unanichukuliaje kwani ukiniangalia? Eh?
Sawa.
Unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kama za mwamwa eh?
Acha kujiproud basi bwana.
Nijiproud nini babu, nakwambia ukweli. Ah.
Choka kweli. Ah, tufanye vitu vyenye uhakika, tufanye hivyo. Wewe kama vipi? Ajiandae, afu mimi naenda kuzungumza naye. Wewe kama mazingira fresh, sio kama nakuita unaweza kukuleta mapepe tena.
Hapa nje wanachekesha magari.
Sawa, sawa.
Yaani kwenye kuhusu hilo baba, ondoa hofu. Mimi ndo mwenyewe mama maplani. Kwa hiyo wewe mimi ndo mama maplani.
Acha bwana. Acha bwana. Diana mwenyewe huyo. Oh.
Ah, tushaijaza hiyo.
Yaani nakwambia hivi niko kwenye bonge la jumba. Yule bosi. Nisikilize vizuri. Yaani yule pale alikuja kuagia, oh, nataka kuwa mlinzi wa getini, lakini sio kwamba nataka niwe mlinzi wa getini. Bwana mimi kule nilipofika kwanza akanipa nyumba, akanipa funguo. Akaniambia bwana hii ndio nyumba yako. Ehe, kwenye kampuni. Si unajua ndugu yako nimesoma akili zimo, do you not say zipo kibao kichwani. Mwajuma Mchokonole simtaki. So unacheka cheka simtaki umlete. Na kuhusu mama umwambie nini? Yaani usichokifahamu, ukitaka ushuke kiuchumi, mwanzo wa mafanikio mshirikishe mama yako mzazi. Atajua una mamilioni, mimi bado sijaanza, nikipokea mshahara mwezi huu ndo nakuwa na hela. Sasa hivi ukimwambia mwanao ni hivi, atakuwa anajua mwanangu simu hivi na hivi, mtanifanya niibe huko. Kwa hiyo nina bonge la jumba ndugu yangu, yaani ninakaa hapa nakwambia hapa nimekaa kwenye bonge la sofa, pembeni kuna bonge la soda naikunywa. Wewe ondoa shaka. Mimi mwisho wa mwezi nikipata hela nini nikinunua gari nitakufuateni ndo mje. Lakini sitaki Mwajuma Mchokonole mpe namba yangu. Kuna bonge la pisi huku nimeikuta. Pisi fulani hivi white nini, si unajua nakwambia yes
Korokoroni.
wewe mtoto kwani vipi? Eh? Yaani korokoroni, wewe kwani una akili wewe?
Na mimi naona
Unajua mimi naongea na nani hapa?
naongea naona ushaanza kujiproud bana. Hapo unajiproud sasa hivi.
Yaani nyinyi watoto wa kitajiri nyinyi mtakuja kushika haya masikio nitafinya. Kuja nikufanyie finya mtoto yani kwani unachukuliaje? Unajua mimi naongea na nani hapa?
Kwa hiyo wewe umeona mimi kukutoa pale ulipokuwa unaongea, unajiona kwanza ulipoletwa tu na blaza mu, unajiona wewe ushakuwa mtu mkubwa yani. Sio unaniita mtoto, wewe mtoto vipi?
Yaani mimi sasa mtoto anaweza wewe una ubosi wewe. Ukaa na watu wenye afya.
Sio unaonaje?
Mimi siku nini nitakuja. Yaani unajua ngumi.
Yaani baba yangu, mama yangu na kaka yangu Manywele haikunifinya hata mtu mmoja. Hata siku hiyo moja.
Wewe. Utakuja utanitikia. Utakuja atanipa lawama hapa nyumba hii.
Tena usijaribu.
Ngoja. Yaani mimi baba yangu kaka mwenyewe. Yaani wewe siku nitakuja nitachukua hiki kiwembe, nitakata sikio, nitalitafuna. Sawa? Mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Wewe unaniingilia, unajua naongea nani? Mimi nimepita JKT wa shop kidogo. Wewe utakuja nikufinye wewe.
Usikii uko watu nje wapiga makelele. Hebu nenda kwanza huko ukalinde getini uangalie watu wanaoingia na kutoka. Nenda. Jaribu.
Bosi, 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 bosi. Ah, samahani kiongozi bwana. Bosi, samahani kidogo na mazungumzo na wewe. Eh bwana bosi, samahani bwana kiongozi wangu. Nilikuwa nasema hivi, asubuhi kuna dada alipita hapa akawa anasema kwamba unahitaji mfanyakazi wa ndani. Sasa pointi yangu kubwa kwamba ipo hivi, mimi pale na dada yangu yuko vizuri tu, hana shida yoyote. Alikuwa anahitaji kazi za ndani pia yuko vizuri, yani hana changamoto. Kiongozi, naomba unisaidie.
Sawa, hamna shida. Njoo naye kesho asubuhi.
Ah bosi, basi sawa basi kiongozi wangu, haina shida. Mimi kesho muda gani hivi utakuwa umesharudi hapa? Sawa.
Ah, sawa, njoo naye asubuhi.
Sawa sawa kiongozi. Asante bwana.
Poa, niambie. Mimi pia.
Maila mwanangu, muda wote kumbe unaongea na simu. Mimi nijua labda unapika, maanake njaa inauma. Tangia tulivyokunywa chai na kikombe kimoja na ndazi moja mwanangu.
Kama umetumwa eh?
Nimetumwa tena.
Wewe unashindwa kupika eh? Huna mikono ya kupika eh?
Jamani, uzazi huo.
Unakuja eti Maila mwanangu. Mimi mtoto wako eh? Unaweza kuzaa mtoto kama mimi? Ha? Yaani umetoka huko unakuja hapo unaniambia eti Maila pika. Kabisa mimi ningie jikoni nipike. Samahani, tuna samahani sana. Oh.
Bwana sikia, ule mpango tuliopanga tiki vile vile sio uharibu.
Yaani ngoma leo inaisha. Wewe subiri, subiri.
Yaani kagonga
Embo nini? Kagonge haraka.
Bosi wenye nyumba. Bwana vipi, mbona unapiga piga hodi?
Una shida na wewe. Bosi wako yuko wapi? Bosi wako, bosi wako.
Nasema mnamtaka nani?
Bosi wako mwenye nyumba.
Afu nyinyi bwana, bosi ndo mimi.
Hey.
Eh? Mimi ndo shpapi wa hapa. Hebu semeni mna shida gani?
Ayo.
Hapa.
Wewe acha ujinga. Tumesema tunamtaka bosi wako. Bosi, hivi unaacha hata kuwa bosi wa hii nyumba wewe.
Kiangalie eti mimi bosi ndo mimi.
Nyinyi
Tena wafadhali hata mimi. Bwana bwana, hapo tuna shida bosi. Nyumba hii.
unajua mzala mwiba mguu utatende. Usinione hivi mapozi tu haya, nyie semeni mna shida gani?
Bosi kolo.
Alafu nyinyi bwana, bosi ndio mimi. Bosi is my boss.
Hivi.
Ah bwana, bwana kiongozi.
Mniharibu.
Ah, ndugu yangu.
Bwana, kuna shida na wewe maana tunaongea na wewe kolokoloni huyu.
Mniharibu.
Ah, nenda kani.
Anatupitisha maswali tu hapa. Ai kione je. Nywele
Ah, karibuni.
Asante sana kiongozi. Dada dada dada.
Karibu sana.
Dada tangulia. Bosi. Bosi. Bosi.
Naam. Ah, okay sawa. Macho. Macho.
Naam.
Sasa nadhani dada mwenyewe ndio huyu.
Dada ndio huyu bwana. Fika kwa maana nikwambia nitakuletea, japo sisi nitakuwa nimewahi sana. Ila sio mbaya, nashukuru nimekukuta. Ndio.
Hamna shida.
Bosi.
Sasa naomba kaniletee kitu yangu, kaniletee mteka hawa.
Haya sawa.
Hamna Bila shaka dada mwenyewe ndio huyo.
Bwana dadangu ndo huyu. Nimejitahidi kumlinda linda kidogo, hana shida. Kazi kama hizi sasa hapa na hapa. Iko vizuri sana.
Kwa hiyo sasa hamna shida kwa kweli, kazi amepata vizuri kabisa.
Yeah, hapo bosi.
Kijana wako
Kijana wangu.
anaonekana mkasi kasi anatusumbua getini pale. Nywele hizo.
Hivi umesema dada unaitwa nani? Aha, Diana. Diana, sawa. Imekaa vizuri kabisa. Hamna shida. Yaani kwa kweli nikwambie ndugu yangu hapa kazi amepata vizuri, wala hamna shaka kabisa. Imekaa safi. Humu ndani hamna kazi nyingi. Na pia ni kwa muda mrefu kweli nilikuwa natafuta mfanyakazi wa ndani ambaye atakuja kufaa vizuri kukaa na nyumba yangu hapa vizuri. Ila nachoshukuru naona kijana, naona umeleta mtu mzuri sana.
Hana baya.
Naona dada akakulia vizuri.
Mweupe safi. Sema wewe ukachukua rangi ya mama. Mimi nimechukua rangi ya father. Unajua sisi watoto wa kiume tunatafuta kidogo watoto wa kike, yani nimechukua rangi ya mama ingekuwa azungumziki hapa.
Basi sawa, naona kwamba amekuja bila begi. Kwa hiyo nahisi wakati naendelea kumwelekeza elekeza vitu vya ndani humu, nahisi kama utaenda kumchukulia begi lake ili mimi niendelee kuelekeza naye vizuri.
Ndio. Se, dada. Umepata uweche? Aibu la nani? Kwa bosi, kwa ndio hivyo bwana bosi, tunataka tupate majibu. Tupate majibu kabisa. Alafu mwisho wa siku mimi nikachukua nini? Nikachukua vifaa. Hilo halina shida. Mimi hapa nalichangamkia safi. Sawa bosi wangu?
Hamna,
Sawa bosi wangu, nashukuru sana kiongozi.
kila kitu kaa sawa, usijali kijana.
Nashukuru bosi wangu kwa msaada huo.
Usijali kijana wangu.
Kuwa makini bwana dada. Sawa. Sio nakuacha hapo sana.
Usijali.
Lolote tatizo lolote litakalotokea bwana bosi, wewe ni cheki mimi. Sawa. Yaani kila kitu mimi namaliza. Wewe mwenyewe nesi unanijua.
Una anapendaga kujipa miujiko. Wewe kuhusu mimi ondoa.
Wewe ni ujiko, mimi si kakako.
Hata kama kaka ndo uanze kujipa miujiko niambie.
Bwana bosi bwana, huyu ana utani utani mwingi bwana.
Hana shida, wewe nenda, mimi wakati unaenda mimi.
Ule mchongo vipi mwanangu?
Yaani kuhusu mambo ya mchongo, ondoa hofu, ondoa shaka, nipo. Si unanijua mkulumbembe nikikaa kwenye siti zangu. Mambo nayamaliza.
Acha. Acha bwana. Sasa sikia. Sawa. Hapo unajua kabisa umekuja kutafuta hela. Kaza kweli kweli, sawa? Sio kuleta miausho na lenika lenika sasa bosi kidogo. Alafu sikia. Nikufundishe kitu. Punguza uoga. Yaani kuleta uoga kwenye maisha hufanikiwi.
Muone huyu. Hivi ningekuwa naleta woga hivyo vi 200 200 ninavyokurushiaga hapa ungekuwa unavipata.
Kwa
Afu unaniambia eti sijui ni mkazie. Ni mkazie vipi ningekuwa na mkazie babu.
basi kwa vipi milioni ishafika.
Wewe naye unapopenda hela.
Sasa kama mimi wewe kama ulikuwa upende hela kwa nini umefika hapa?
Sasa umezidi hata kama yani jao kama nini vile.
Afu nakuelekea unaweza kushangaa unakuwa unamtaka bosi wewe.
Babu mbona hivyo mpaka tunataka tuanze kudhalilishana hapa. Hata nikimtaka ni sawa, nipite naye nisipite naye sawa, sio utakuwa unapata.
Sasa sikia, tuachane naye. Haba hivi unavyomuona yule bosi. Haelekei kutakataka kweli? Haba hivi unavyomuona yule bosi. Haelekei kutakataka kweli?
Ataachieje kwa mfano? Ha?
Acha bwana. Oh. Sasa hapo ndo pazuri.
Ano.
Sasa sikia nakupa mchongo. Mbona yule ikifikia hatua wewe usimlegeze, yani mkazie sana kuhitaji, anakutaka na ulivyokuwa mweupe hivi. Sasa sikia, yani mimi anakutaka usimlegeze, kwa staili fulani, lakini usiruhusu kumpa mwili wako, usiruhusu. Sababu mwanaume ikifikia hatua ukampa mwili wako mapema, inafikia hatua na kudharau. Anapokudharau mfisuka hata pesa unakuwa upati
Subiri, aya ni kazi, tuseme nimekaza. Hizo roho utaziokotea?
wako. Inafikia hatua na kudharau. Anapokudharau inafikia hatua hela kugei, yani chochote utakachokihitaji. Anaona stara imeshakula muda.
Diana,